Naam, karibu msikilizaji popote unaponisikia na unapoisikia sauti hii. Na leo soma Biblia, tunasoma kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya kwanza kabisa mpaka mwisho. Kwa hiyo nikuombe wakati huu na wasaa huu, jiandae, jiandae mwana wa Mungu, tunapoenda kuelekea kusoma neno la Mungu. Yoshua sura ile ya kwanza, kitabu chote kabisa, na mstari wetu wa moyo ni Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9. Jiandae tunapoenda kusoma maneno matakatifu ya Mungu katika wakati huu Mungu aliyetuketisha katika majira haya. Taenda kusoma naye maneno matakatifu yanasema hivi: Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, wa 9, sorry. Je, ni mimi niliyekuamuru? Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Point, mwana wa Mungu. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari. Mwana wa Mungu, umepewa mamlaka. Mungu amekuamuru. Mungu amekuamuru uwe hodari, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kokote uendako. Nisikilize, ayamkini umekuwa na hofu, yamkini umekuwa na ugonjwa. Hizo zote zimekuwa kwako ni changamoto unaziona, zimekuwa ni kero kwako unaziona ya kwamba zinakupa hofu. Nataka nikwambie hivi, usiogope, uwe hodari na uwe na moyo wa ushujaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope, uwe shujaa, uwe hodari. Mungu yuko pamoja na wewe. Ni kitu gani ambacho kinakugalikisha wewe na nafsi yako? Bwana anasema usiogope. Bwana anasema usiogope. Je, si mimi niliyekuamuru? Unaulizwa hapo, ni ulizo, question mark. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari? Mungu amekuamuru wewe uwe hodari popote unakopita, uwe hodari. Amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Uwe hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Mungu yu pamoja na wewe. Usiogope. Nami ninakutamkia hii asubuhi hii tunaposoma neno hili kutoka Yoshua hii sura ya kwanza kabisa mstari wa 9, uwe hodari, usiogope mwana wa Mungu, usiogope. Nasema usiogope. Na hii ni ahadi ya Mungu, amenena, amesema usiogope. Na mimi ninakuambia wewe, pamoja na wewe Mungu yuko pamoja na wewe popote unakopita, popote unakotembelea, popote unakofanyia biashara, popote unapopita katika mapito yako, yawe magumu namna gani, Bwana anasema amekuamuru uwe hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa maana yu pamoja nawe. Ninasema usiogope. Haya ni maneno matakatifu ya Mungu yanathibitisha ya kwamba usiogope, bali uwe hodari, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe kila nyanja na kila eneo unalotembelea, unalopita. Bwana anasema uwe hodari, uwe hodari. Hebu nisaidie tu kumwambia yule wa kulia na kushoto, mwambie uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, mwana wa Mungu, ninakuombea uwe hodari, wala usifadhaike kwa lolote, kwa chochote, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe. Uwe hodari. Ninaomba unifuatishe haya maneno. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, uliyeumba usiku na mchana, yamkini kuna hofu ipo ndani yangu, ninaomba ingilia kati, ondoa hofu, ondoa hofu, maana umesema ya kwamba niwe hodari, niwe hodari, na hili umelithibitisha mwenyewe kabisa. Baba, ninaomba katika hii safari niliyo naye, ninaomba moyo wa ushujaa, ninaomba moyo wa ushujaa, niwe shujaa zaidi ya mashujaa, maana kuna mashujaa wengi wapo, lakini Bwana ninaomba niwe zaidi ya mashujaa hao kwa ajili ya jina lako, kwa ajili yako, kwa maana umethibitisha katika jina la Yesu. Ondoa hofu ndani yangu, ondoa vizuizi ndani yangu, weka moyo wa ushujaa, weka moyo wa ushujaa katika ofisi yangu, moyo wa ushujaa katika nyumba yangu, moyo wa ushujaa katika biashara yangu, moyo wa ushujaa katika ndoa yangu, moyo wa ushujaa katika mahusiano yangu, moyo wa ushujaa nikuone wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu uniumbie moyo, unipe moyo ule wa ushujaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, na ninaomba nikiamini ya kwamba Mungu hutoniacha katika mapito ninayopitia ya biashara, ya masomo, ya ajira, ya mahusiano, ya ndoa. Baba, utakuwa pamoja nami, nami natangaza ushujaa huu katika maisha yangu kuanzia siku ya leo, asubuhi ya leo, hata mchana wa leo, hata jioni ya leo, hata usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nikiomba haya yote nikiyakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu, maana ulisema ya kwamba mwaminie, mkiamini myaombayo basi yamekuwa yenu. Nami ninaamini ya kwamba haya ninayoyaomba yamekuwa ya kwetu, yamekuwa ya kwangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba haya, endelea kuomba, usiache kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninaomba uniumbie moyo wa ushujaa, nipe kutembea katika ushujaa huu, e Bwana, kwa maana umethibitisha na umeaminisha mwenyewe, umeniaminisha mwenyewe Bwana, umenipa mamlaka ya kuwa shujaa mimi, umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge popote ninakotembea katika ardhi, katika eneo lolote ninalopita, wakuu wa giza, wakuu wa falme zozote za bahari, wakuu wa anga, ninawakanyaga na nikiwa hodari sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako kutoka Yoshua sura ya 1 mstari ule wa 9. Ninaomba e Bwana uniwezeshe nitembee katika njia zako za ushujaa zaidi, ili nikuone wewe, ili nikujue wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa kuwa wewe Mungu wetu ni shujaa, nami Bwana ni shujaa, nami Bwana ni shujaa. Gonjwa lolote lisipate nafasi, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Mahali popote hofu si fungu langu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninatembea nikiamini ya kwamba mimi ni shujaa, ni shujaa, ni shujaa, ni shujaa zaidi ya mashujaa, katika jina la Yesu. Katika kipindi hiki, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, natangaza ushujaa ndani yangu, natangaza ushujaa ndani yangu, natangaza ushujaa ndani yangu, natangaza ushujaa ndani yangu, kwa maana umeamuru, kwa maana umeamuru, umeniamuru mimi niwe shujaa. Mungu, ninaamini ya kwamba mimi ni shujaa.
Kuanzia majira haya, kuanzia saa hii, kuanzia kipindi hiki, kuanzia wakati huu, kuanzia nyakati hizi, mimi ni shujaa zaidi ya mashujaa, katika jina la Baba na la Mwana, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia ushujaa ndani ya mtoto wako, naachilia ushujaa ndani ya kila mmoja mmoja, naachilia ushujaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, maana umethibitisha ya kwamba ni ushujaa, ni ushujaa utakayekuwa katika sehemu na mahali tunakopita. Mungu, katika jina la Yesu, mimi sitaogopa, mimi sitaogopa, kwa maana Mungu u pamoja nami. Baba, sitaogopa kwa lolote, kwa chochote, katika majira yoyote, katika nyakati zozote, katika kipindi chochote, katika wakati wote, katika wakati wote, iwe mchana au usiku au jioni au namna yoyote, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, kwa kuwa mtetezi wangu hu pamoja nami. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba haya yote nikiyaficha damuni mwako kwa damu ya Yesu.